Haya.
Mbona atoa macho? Usitoe macho, itakuwa haitoki vizuri.
Haya. Hapo
Haya, hiyo hiyo. Ehe. Weka pause basi. Ehe. Shon. Ehe. Wana natoka vizuri. Sasa hii nitaka kuweka status leo, angalau watu wakuone.
sitakabi.
Status.
Sikatazi.
Ah, anamanyia saa mapemba mbali. Ah. Status nitaka kuweka hivyo hivyo, sema voe ndio hivyo hivyo.
Dada. Sasa hivi tena Pemba. Salamu alaikum. Seti tena.
Hankwani.
Aka sasa da kushapendeza we. Tijirembo rembo vo. Halafu hunu mwenye na relaxi.
Hako kwa ninapendeza ndio usiende Pemba. Hujui kama hapa kunkuja kwa muda tu kwa sababu mume wangu hayupo. Eh? Ushahamia kabisa kabisa. Baba watakarudi nyumbani, mama kumwacha pekee kule. Ushasikia? Watakarudi nyumbani.
Ada ina maana we bado ataka ureje kule kule, twende shamba tuchukue miji kuni kuni tutie kwenye jiko, alafu unyuke jimoshi jiko vyo vyo vile vile. Watakuwa jiko vyo vyo la moshi.
Sasa nakwambiaje? Mie naolewa humu. Ushasikia? Weye kunkuja kwa muda. Kwa hiyo weye akija mume wangu wendavyo nyumbani. Utakuja Disemba hadi Disemba.
Sitaki. Wewe na wewe utaka ukatete moshi jimoshi la makumbi.
Basi niko nakutania tu. Utaka hapa hapa, ushasikia? Mume wangu huyo.
Mkeo.
Ni mpumbavu. Mshemeji kwa yule.
Ah.
Karibu mume wangu. Pole na safari.
Sawa, asante.
Karibu.
Unajua wakati niko kule town nilirushiwa mtu picha moja ya mtu ambaye nilimuoa, ambaye ni wewe. Sasa ni aje hapa, hebu nielezee, naona ndevu hapa za kutosha.
Ama mume wangu. Yule ndugu yangu aitwa Kiswabi.
Kiswabi?
Ehe, Kiswabi yule.
Mena ito kisabia sabiina man Arabic sabiina al-aqsa al-arabiyya al-ashir faqd la tara. Shemegi.
Ni ndugu yako kabisa.
Yaani baba mmoja, mama mmoja.
Haina chenga.
Ah. Baba mmoja mama mmoja yule. Hana akili vizuri yule.
Ai, inawezekana hapa umeongea pointi.
Hazimo vizuri yule.
Maana hilo jina kwanza ni refu. Hilo jina ni refu kama mlima Kilimanjaro. Sawa, shemegi, tutakuja kuonana basi.
Haya.
Halo.
Ha bwana we mvipi?
Sasa unasemaje na mimi nilishaondoka huko?
Sasa mbona kunkuwa ndani ya cha 2000?
Sasa ulitaka nikuachie shilingi ngapi? Ulitaka nikuachie laki, umefikiri mimi ni Bakhresa? Hiyo hela inatafutwa wewe.
Ha alafu mbona kunaondoka hweniaga? Mambo hayo mvi mbona kumbadilika weye?
Nimebadilika, nimekuwa rangi gani? Wa buluu.
Kwa hiyo mie pesa hii nitakanunua nini?
Ah, mwangalia huyu kiru. Hela hiyo utanunua boflo ya shilingi 1000, utanunua sukari, pika chai, imeisha hiyo.
Kwa ndo utakavyo hivyo.
Pika, hela inatafutwa wewe, pika hiyo kitu ndio kuambia hapo.
Haya. Ndani ya cha 2000 huyo. Akwane cha 10,000 5,000. Loka nkwenda ndani ya cha 2000. Tena nipangia hesabu boflo ya buku. Nkawa 500. Eh? Hii sukari napata sumni tui. Na hii majani ya chai.
Kankuja wapi nshankosa.
Nipo hapa jomba.
Kumbe twafuatana.
Hivi wewe unataka kuniambia ulikuwa unanifuatilia? Umetumwa eh? Umetumwa na dada yako. Sasa nini unanidai? Kama unanidai niongeleshe tu hapa, mimi nikulipe hela yako. Hizo pigo unazoleta hizo ni pigo za kina dada, za kina mamilo, za kina mashangazi. Ndio analeta hizo pigo. Wewe unanifuatiliaje mimi mtoto wa kiume? Amsha zako hapa, sorora hiyo miguu yako hapa nisije nikakufanya kitu mbaya mimi. Mama jomba wengine bwana sijui nakuaje. Sweetie. Sweetie.
Bwana, usharudi?
Nimesharudi. Naona umelala mchana.
Najinyosha tu kidogo.
Naona umejiachia kitanda chote umeenea. Mtoto wa Kipemba.
Wenda oga kwanza uje ule au wenda kula kwanza alafu uje uoge?
Naniuliza maswali magumu.
Kwani.
Itabidi hapo kwanza kwa njia niliona na njaa kwanza na njaa kinyaksi. Itabidi hapo niende kwanza nikale alafu ndo nije nioge. Umenipikia nini kwani?
Napika nyama kwa wali. Si wali kwa nyama, nyama kwa wali.
Kwa wali. We.
Najaza bakuli
Hey. Leo nitafaidi kweli. Ulijuaje kama sisi wote wa town tunapenda nyama wewe? Yatu mujibu wewe Pemba, huyo ndo Mpemba. Nyi Wapemba mna roho mbaya.
hata kidogo.
Hamna roho mbaya kabisa.
Aha.
Oya, wanangu njoni muoe Pemba na faidi huku mimi. Oya.
Uje ule ushibe, halafu ndo nitakula mie.
Unataka kuniambia bado umekaa na njaa mpaka muda huu?
Nakana njaa mpaka hizi.
Hapo ndo napokubali Wapemba. Pemba naga roho mbaya alafu ni wewe. Hiyo nini?
Mume wangu, subiri nikuulize. Napika pilau kunambia nalitia mizizi. Natia maji ya sumini naambua sijui natia maua. Hakuweka sumini hapa kutia udi wewe cha kukera nini?
Ndio hiyo nimeasumini, nimekukataza kule chooni unaniletea na huku na hii hapa mamoshi moshi ni nini?
Sasa si ni udi wasikia harufu nzuri.
Hiyo ni mambo ya maudhi, ni mambo ya mashetani wewe. Unaletea mambo ya mashetani hapa eh? Mimi ananikira hayo mambo ya moshi moshi hapa, mambo ya Kalimanzila. Usiniletee mambo ya kichawi hapa, mambo ya kiuganga uganga hapa wewe.
Sasa wewe wataka vipi?
Mimi nataka uondoshe haraka. Ondosha.
Ama mimi ninakosea njia sana mimi kuolewa na mbara. Maana mambo kama haya huwa hawayajui. Basi yaona mimi ninaroga hanka kuroge mimi nikakuroge kwa hivyo weye. Hujua sumini weye, hujui chochote weye, upo upo tu. Wataka chumba kinuke goya, kinuke nini?
Ondoa wewe, acha kelele, mimi sirogeki. Unaonekana mambo ya mamoshi moshi humu. Ati sijui ni unanukia sijui hiyo ya fresh na kazi gani?
Hayo mapafyumu yana kazi gani? Unataka kunukia mti ama ya freshi, tia mapafyumu, hapo ndio tunanukia, unaniletea mambo ya mamoshi mimi.
Hiyo ya fresh ya wafikiri yapatikana bure.
Kwani silisha nunua mia ya freshi hapa, sijui umepulizia nini hapa wewe? Unapulizia tu kwenye ama nguo yako.
Yangu shamisha.
Ondosha hiyo vitu hapa, mimi sitaki kuviona.
Shausha. Bora bibi wewe nilivyokukuta, maana nilikuwa nakuja huko huko kwako. Haya. Pesa zangu za upatu mvipi?
Nitakutumia.
Utanitumia vipi? Sheri, weye wakati upatu wako ulikuwa kila siku anipigia simu. Halo, aha, vipi? Pesa za upatu hazitimia. Manake nashikwa na uharo, nafanya juu chini pesa za kuzipata kamili. Kwa nini wakera mwezio? Kwa nini humpi mwezio pesa zake?
Kondo nidai kama hivi hadharani?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nije nikuda hivi?
Kwa hujui maana kudai mtu. Kunizalilisha kama hivi watu wapita ndo wanidai hivyo kama roho.
Sheri, wataka mwenyewe ukuzalilishe, wajizalilisha mwenyewe. Mie ni muungwana, lakini weye unauondoa ungwana. Kama kuna uondoa ungwana, na mimi ninauondoa ungwana. Upo kwa sababu sasa hivi kushavaa kijoracho mwenyewe, kushapendeza, kushatoka saluni, kushinda kujiseti seti. Ah, huna wasi, utaanzaje kuwaza sasa pesa yangu za upate?
Pesa nishakwambia nitakupa, na kupendeza kwangu haifanyi mimi nikapendeza na pesa za upato. Upo? Pesa napendeza kwa pesa zangu mwenyewe. Hazikuhusu.
Ndio jeuri hizo.
Ndio.
Sasa pesa yangu wanipa lini?
Leo nitakupa.
Ah, utanipa leo saa ngapi?
Nitakutumia baadaye usiku.
Utanitumiaje pesa usiku Sheri, wakati wajua kwamba pesa yangu atatimizwa jioni? Sasa nakwambiaje? Hii siku hii ya leo isiishe, nataka pesa yangu. Upo? Kama utanitumia, kama utanipa kesho, mie kishafika saa 12 naja huko huko kwako kuja kuchukua vitu hivyo mpaka pesa yangu itimie.
Kondo nidai hadharani kama hivi unaniaibisha.
Wajiazirisha mwenyewe, mie sijakuazirisha mwenyewe kunjiazirisha, maana ingekuwa pesa yangu kunilipa yasingefika hapa.
Pesa nitakutumia baadaye. Alafu tena usirejee tena kunidai kama hivi hadharani. Unanidai kama roho, nitakuonesha.
Walitaka nionyesha mie? Hey, kumbe hunijui vizuri wewe mie. Mie ni Mpemba tena Mpemba chambani. Kama atakanionyesha na mimi nitakuonyesha. Ushasikia? Ukinionyesha na mimi nitakuonyesha. Tuonyeshane sasa. Wifi, kama nilivyokuambia, ama nduguyo huyu mie simpikie chakula kizuri, nisimwandalie maji mazuri, nisimtandikie kizuri, ama kila nifanyialo nduguyo anambia mie ninanroga. Kwa hiyo naomba umuulize nduguyo nimfanyie lipi atakalo yeye.
Ni kweli unaniroga wewe, ni kweli unaniroga. Maana nikirudi hapa nyumbani utakuta mamoshi mamoshi mle ndani yananukia, utakuta sijui kwenye maji ameweka maua maua, mimi sielewi tu, naona ananichanganya tu akili yangu.
Wamona? Senroga vo. Wasema yeye moshi, basi nantilia udi. Wallahi kanambia nutoe.
Ni kweli dada ananitilia mamoshi huyu. Na wewe unanicheka sasa.
Aise, kaka wewe una mtihani sana. Hivi tangu ukae hapa kisiwani hivyo vitu ni uvijui? Hmm? Hiyo mimoshi, sijui mimiti, sijui midude gani, ni mambo ya hapa kisiwani. Ilo ulijue. Sawa? Ni mahaba. Ukisikia ile mapenzi ya watu wa Pemba, ni hayo hapo kaka.
Sasa kwani hakuna maya freshi mapafyumu pafyumu lazima niweke hayo mamoshi mimi?
Hayo ni Mambo yao ni mahaba yao ambayo sisi kule kwetu ni hakuna hivyo vitu. Na ndio maana wewe unashangaa. Wifi? Huyu ni hajui kwa sababu kule nyumbani hamna hivyo vitu. Na ndio maana anasema hivyo ni anarogwa. Urogo wewe ni kwa kipi? Mke wako anajitahidi kukufanyia vitu vizuri alafu unasema kwamba ni unarogwa. Eh, Mungu. Hivyo ni kichae.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndo mahaba?
Ni mapenzi tena ni makubwa anakufanyia mke wako. Tena wanawake kama ni wako wachache sana. Huo ni ujinga ambao unaufanya. Unakaa kitako unasema eti narogwa narogwa. Urogwa wewe ni nani? Kwanza sisi hatuaminiki kabisa mambo ya kurogana. Sisi ni tunarogwa sisi. Ulishaona wapi Mchaga anarogwa?
Hakuna mchaga anarogwagwa. Kuna hata mchawi anaroga na Kichaga.
Sasa ni nini? Mimi nahisi kesi imeisha hapa. Pole wifi. Kaka, naomba zoea hiyo hali. Wifi karibu, unakunywa nini? Juisi.
Na kuna hiyo juisi ulileta hapa.
Kaka wewe ni mkorofi jamani.
Hakuna hiyo kitu hapa.
Wewe tangulia wifi niachelewe hapa.
Hakuna tena huko mimi atanipigia nani? Nataka nikale mgawani.
Wifi njoo siku nyingine. Haya wifi. Tukijaliwa.
Moja.
We. 1,000,000?
Ndio.
Unataka kuniambia hiyo 1,000,000 tunapata 6,000,000 hapo?
Ndio, kwa miezi 6.
Sheri, sijui nikupatie picha gani wewe. Tunapata 6,000,000 yako
Moja.
1,000,000. 5 nachukua mimi kama dalali hapo.
Eh. Bata.
Tunakula bata. Oh. Nataka kufanya mchezo na hela wewe.
Hamna, mimi sina mchezo, ndio maana nikakuita eti.
Mimi ni mtu wa hela. Mimi ni mtu wa hela.
Najua.
Ni mtu wa hela kabisa. Hivi itakuwa kweli, maana kichwa kinaniuma kwa mbali hivyo, sijui ni stress ya hiyo hela.
Hiyo ni stress tu ya hela.
1,000,000 nakula wewe, milioni 6, milioni 4, milioni 5 zitakuwa ni za kwangu mimi, lazima hapo watu enjoy. Nikipata hiyo hela itakuwa vizuri sana.
Kweli.
Sababu hiyo hela kwanza tukapiga bata ya
Ya kutosha.
bata ya kutosha. Kichwa kinaniuma kwa mbali.
Basi pumzika.
Hivi ni nini umefanya hapa? Kuna maana wewe umeniita mimi alafu ufanye mambo kama haya? Na unajua kabisa wewe ni rafiki ya mke wangu.
Nimefurahi sana kwa usiku wa jana. Sio kupata mwanaume kama wewe.
Tolee mimi ujinga wako hapa wewe. Mimi nimefuata hela hapa unaniletea mambo mengine. Hizi pigo za wapi? Wewe unafikiri wewe rafiki yako akija akijua utaikuwa vipi maishani hapa?
Kuhusu rafiki yangu kuni nitamwambia wewe. Ulifuata hela.
Sasa kumbe nini?
Kuhusu hela hata usiwaze. Sawa. Umesikia?
Hatujagombana vo.
Hakuntokea nini tena huko?
Kanauka tangu juzi, ama mpaka leo hajarudi.
Simu kushampigia
Simu ninampigia lakini haipatikani.
kazini kwa kungwenda ntizama, lakini
Na kazini kwe hayupo. Sasa sijui utanisaidiaje.
kwani wewe si nakufundisha kila kitu wewe?
Eh.
Ha?
Eh.
Haya, jungu unacho?
Eh, nacho.
Haya, na kile kijiti moto nilichokupa unacho?
Eh.
Beseni unalo?
Eh.
Beseni jeusi.
Eh.
Haya, ulichukua beseni jeusi, utie maji kijiti moto, mambo yote watakayaona sasa hivi.
Eh. Eh. Haya, nitaenda fanya, si nitamuona?
Ehe, basi usijechelewa, nenda ukafanye.
Eh. Ndafanya sasa hivi. Eh. Basi haya ma. Ngoja nkafanye basi.
Dirisha, maana ingekuwa pesa yangu kunilipa yasingefika hapa.
Pesa nitakutumia baadaye, alafu tena usirejee tena kunidai kama hivi hadharani. Unanidai kama roho, nitakuonesha.
Walitaka nionyesha mie? Hey, kumbe hunijui vizuri wewe mie. Mie ni Mpemba tena Mpemba chambani. Kama atakanionyesha na mimi nitakuonyesha. Ushasikia? Ukinionyesha na mimi nitakuonyesha. Tuonyeshane sasa.
Shirima, umesahau mkobako. Mbona una haraka hivyo? Asante kwa kunifurahisha tangia juzi mpaka leo.
Jamani, ujio huu tuliokuja leo, tumekuja kwa jambo moja, maana matatizo ambayo yote yaliyotokea tumehangaika sehemu nyingi sana katika kutafuta suluhu ya mjomba wangu, lakini katika uzungukaji wetu hatujafikia mwafaka, ila mmoja ndiye aliyotuambia kwamba tatizo hili mnatakiwa murudi huko huko ndipo ilipo tiba yake. Nikakaa nikafikiria kama mjomba, nikaona hapa kuna kitu ambacho kimetokea. Nikaamua nimchukue mjomba wangu nije naye hapa kwako, nije naye tulizungumze hili swala, kwa sababu kwa kipindi kirefu sana mjomba wangu anaumwa sana, anaumwa na tatizo ambalo alilolipata sio la kawaida. Yaani imefikia hatua sasa hivi zile siku zake zinapitiliza, hazina mwisho, hazina masaa, hazina siku, hazina mwezi, hazina mwaka.
Zinatiririka kama maji. Na hili jambo sio kawaida. Sio kawaida kabisa. Nikaamua nimchukue nije naye hapa kwako ili swala tulizungumze tulimalize mkwe. Hili jambo sio dogo, jambo kubwa hili. Mwangalie jinsi alivyo huyu. Hana afya.
Haya, mie naomba nikuulize swali mjomba. Huyu ni mjomba we?
Mjomba wangu.
Haya, muulize mjombao. Kwa nini hekuja kukwambia wakati pale atakayafanya? Kankuja kwambia sasa hivi kesha yafanye. Eh? Mjomba ajua kama mume auma. Mume auma. Aumwa hasa. Nafanya kidonda hapa chini ya moyo. Na sijui kama kitakauka. Kanifanya mazuri huyu. Huyu nanchukulia kama ndugu yangu, kama shoga yangu, lake, langu, langu, lake. Ndo malipo enda nifanyia ya mie. Nakukosea nini mie she?
Lakini sasa mkwe, hili swala ndio maana nikaamua nije naye hapa, nimchukue kutoka nyumbani nije naye hapa ili swala tulimalize. Na kuomba uangalie kitu kimoja, hebu muangalie mumeo jinsi alivyo. Mwangalie sura yake jinsi ilivyokuwa. Jaribu kumwangalia mumeo sura yake jinsi ilivyo. Inawezekana ikawa ikarudisha mapenzi kati yako wewe na yeye. Hili swali tunaomba tuliweke sawa mkwe, naomba tuliweke sawa kabisa. Hata ukimwangalia mjomba wangu huko, mwangalie jinsi alivyo. Maumivu makali sana ambayo anayapata, hata mimi anakuwa yananiumiza katika moyo wangu.
Mjomba, huyu hasikii maumivu kama nilivyosikia mie. Wafikiri nilivyo wajua mume auma? Mie na kidonda hapa hapa chini ya moyo hapa. Na kidonda hajebukauka mpaka kufa kwangu. Alivyonifanyia huyu mjombao. Sifikiri kama nitasamehe.
Usifike huko mkwe.
Nalipa na mie.
Usifanye hivyo. Tusimkaribishe tena shetani hapa, tusimkaribishe tena shetani. Shetani ameshafanikiwa tayari kwa hayo yaliyofanyika nyuma. Kwa sasa tujaribu haya, tuyasamee ya nyuma, tuyafute, tuanzishe tena mapya. Kwa sasa hivi tena tusimpe tena nafasi mkwe shetani, tusimpe tena nafasi.
Muulize mjombao nankosea nini mie mpaka kanifanyia aliyonifanyia.
Mjomba, nini kimetokea?
Kuna siku niligombana naye.
Toa sauti, usitaki kumung'unya maneno hapa. Uzungumze swala limalizike mapema. Sitaki kumung'unyia maneno.
Kuna siku niligombana naye, nilivyogombana naye alikuwa ananidai pesa za upato, ndio nikamwambia nitamuonyesha.
Haya, wasikia? Mpesa tu nandai pesa kanichukulia mume wangu. Hangeenda hivyo vingine. Singetoa roho huyo.
Sirudi tena, nakuomba, naumia mwenzio,
Si rahisi.
nakuomba nisamehe, nakuomba, niko chini ya miguu yako
Mkwe, fanya limalize hili jambo, msamehe mjomba wangu.
Mjomba si kirahisi. Mume auma.
Ni sawa mume anauma, lakini tunaomba hili jambo lishatendeka lifanyike tena limalize. Tusitaki kujaza tena majirani hapa.
mwenzio, naumia.
Angalia maumivu ambayo anayapata, hisia za maumivu ambazo anazozipata huyu.
Aumiavyo yeye, ama ameshaumia zamani. Nalia ndani uma mpaka. Nalia mpaka mie. Huyu auka hali mundani halali enda vye kwa sheri.
Nakuomba utusamehe. Utusamehe.
Haya. Mie nasamehe. Nishasamehe.
Sasa kuhusu swala la tiba tunafanyaje?
Ah, ilo jambo dogo. Ilo ngojea. Na wauso.
Basi sawa mkwe. Na hii dawa inaweza kufanya kazi muda gani hapo?
Ah, hiyo ishakusha. Muulize mwenyewe hapo yeye ahisi nini.
Mkwe, asante sana, nashukuru. Sisi tunaomba ruksa yenu kwa sababu hili jambo lishatimia na tushalimaliza. Naomba ruksa yenu, sisi wacha twende.
Sasa mjomba, kabla hamujauka, nataka muulize mjomba wao na we shahidi. Sheri, utanichukulia tena mume wangu?
Kweli sikuchukulia kia Mungu vile, sikuchukulia tena.
Ukinichukulia
Utaniua.
bwana we, wamtaka Sheri, wamtaka mimi?
Nakutaka wewe.
Nkikuona upo naye tena we?
Ukimkuta na Sheri Mtwero.
Sisemi yeye, nasema weye. Nitaka kutia nshipa weye. Yeye namlidisha huyu, weye nitaka kujaza nshipa.
Na wewe na mimi nakwambia mjomba wangu sitaki tena kuona naye karibu. Sitaki tena. Kama mara hii huyu siku zake zimepitiliza, na wewe nitaziongeza. Sitaki masara kabisa na mimi na mjomba wangu. Ili jambo lishalimaliza, liishie hapa hapa. Tena sisikia maneno tena huko nje, sitaki.